Mwana wa Maryam Isa katikati yenu, imamu wenu. Je, akatokana na nani? Mtume akamalizia wa imamukum, kiongozi wenu atatokana nani? Atatokana minkum. Mungu ametumia mimu tabiidhi ya ufuatiliaji, kwa maana atakayezalisha, atakayekuwa imamu ni mwemamu wa Waislamu. Yesu akasema mimi niko chini ya mamlaka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni mtume. Akaniambia mimi muongo, ndio nilikuwa nataka sasa nimalizie. Akaniambia mimi muongo, nimemsingizia kuna Ahmad Mirza. Sasa naomba apelekewe kitabu akasome mwenyewe hiki hapa, hiki cha kwao mwenyewe, na mtume wao huyu hapa, mtume wao huyu hapa, na Mosi huyu hapa, ndio mtume wao huyu, ndiye mtume wao. Sasa mpelekee akasome, akasome hapa, huyu anasemaje? Mpelekee.
Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Haya, hebu tumswali Mtume Waislamu. Waislamu, raha sio raha. Mimi nataka kumpa Kaluta na yeye dakika 15 ashushe kitabu kama alivyoshusha Boza, ili tujue kwamba Mirza Ahmad Gulamu ni mtume, kwa sababu hatuna tabu. Sawasawa Waislamu, sisi hatuogopi. Mimi kama mwenyekiti nataka nimpe Kaluta dakika 15 na yeye athibitishe kama alivyosema mhadhiri wa Kiislamu. Sawasawa pamoja, eh? Sasa inshallah, kabla ya dakika 15 Kaluta, tuna ujumbe kidogo, naomba unisubirie kwenye kiti, unifanyie subira mzee wangu, nakupa dakika. Watu wengi waliyachukua, chukueni kwa ule mzee inshallah, na mimi nitampeni maelekezo yake. Kwa hiyo sasa hivi tunarudi mezani. Swali lililoulizwa ni kwamba iwapo mtume atakuja baada ya Muhammadi, mtume huyu ni nani? Aya aliyoitoa Nabii Isa akazungumza, hatujajua sasa baada ya Nabii Isa kaja nani? Akatoa aya kwamba imekuja kwamba kimeshuka kitabu baada ya Nabii Musa. Kitabu hiki kitabu gani? Yale yalikuwa ni majini yamezungumza. Sasa hoja iliyoko, tumalize biashara, atueleze wazi ndugu yetu, kama uwapo mtume unaendelea, nani anayekuja baada ya Muhammadi kufanya hii kazi? Mtaje jina tu, alafu ukimtaja jina biashara simeisha. Tunaogelea sasa katika paa nyingine. Zamu yako hizo dakika 5 inshallah.
15 ulisema mwenyekiti.
10 tu za kufunga mkutano mhadhara wa kwanza. Umeona? Ndio maana nikakwambia piga dakika 5 uweze kutoa ushahidi. Mimi nakupa nafasi, mweleze tu Mirza kwamba aliyekuja baada ya Muhammadi ni Mirza.
Wewe sio uadilifu mwenyekiti.
Ndio
Unampa dakika 15 alafu mimi unaniminya kwenye dakika 5. Wewe sio uadilifu. Kama wewe umempa 15 na mimi nipate 15 nijibu hoja zile. Tusiane, huo ndio uadilifu. Wewe unasimama katika njia ya Kiislamu.
subiri kwanza. Mimi kweli nimempa dakika 15. Kwani unafikiri Kaluta mimi sisi na wewe leo tutakuwa tumemaliza muhadhara huu?
Hata tumalize, lakini uadilifu utumike.
Ndio nasema uadilifu utakapotumika ni kwamba
Mimi nina hoja hapa, mtu ameongea dakika 15 lazima nijibu ndani ya dakika au la, ile dakika 10 zilizobaki nitumie mimi.
nisikilize basi, nisikilize basi kwanza. Sasa wewe ukitumia huwezi kufunga mkutano kwa sababu mkutano uandaa wewe. Kwa hiyo tumeacha dakika 5 kwa ajili ya kufungia mkutano, nimekupa dakika 5.
Hii ndio sababu tulipana kuleta mashaka.
Kama hoja haijajibiwa, subiri basi, na kama hoja haijajibiwa, kesho tunarudi tena hapa. Sawa sawa, Waislamu.
Kesho tunarudi kama kunakuwa na hali ya uadilifu, sio kama ya leo.
Dakika 5.
Okay.
Hebu subirini kidogo, na mimi nalalamika.
Sasa mwenyekiti, mambo gani haya? Wakati unakwenda unaendelea kumpa wewe mtu, ni wakati wangu mimi. Tafadhali simamishe huyo.
Sallallahu ala Muhammad. Haji ka. Kama swali lako dakika 5, haya, jibu swali la
Wiko kaa chini. Haya, kwanza huyu Mwalimu Ola aliniletea kitabu cha Sayyidina Ahmad. Kasoma mambo kafupisha.
Akasema hapa Sayyidina Ahmad, wa inna nabiyina khatama al-anbiya la nabiyya ba'dahu, kaishia hapa, lakini mwenyewe amesema illa alladhi yunawwaru binurihi, isipokuwa yule ambaye amenurishwa, ameangazwa kwa nuru yake. Kwa hiyo nabii ambaye ameangazwa kwa nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo atatokea. Hii ameificha Hamimboza, na hii ndio khiana anaofanya mashehe kukunyang'anyeni nini, nyinyi mnawapigia lakini subiri, wewe wakati wangu usiingilie tafadhali.
Anaitwa nani?
Sayyidina Ahmad alisema hapa kwamba hakuna nabii isipokuwa yule ambaye atang'arishwa, angazwa kwa nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyo atakuja nabii Ahmad. Hiyo ni pointi moja, ameniletea kitabu mwenyewe amenipa silaha. Alafu amesema Yesu akija hatakuwa mtume, akasema nimuonyeshe kitabu. Nenda kafungue kitabu cha Muslim, kitabu al-Fitan, Sahih Muslim, kitabu al-Fitan. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nne amemtaja Isa atakayekuwa kwamba atakuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe unakuja na wadanganya watu hapa, unasema kwamba hatakuwa mtume. Unapigia takbir, ile takbir itakuja kama sponsor hii, kwa sababu Sahih Muslim nendeni mkafungue hii, mtakuta mara nne Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema atakuwa nabii. Alafu akasema ya bani Adam, sio wanadamu bali ni watoto wa Adam. Tazama jinsi anavyochanganya. Rudi kwenye aya hii sura ya 7 aya ya nani? Huyu bonge hapa kaifunga hii maksudi ile serikali, lakini sisi tumeshaziweka hapa namba. Sura ya 7 hiyo hiyo, rudi aya 31 kwa Sheikh Abdallah Saleh Farsi. Mwenyezi Mungu anasema ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi wanadamu chukueni mapambo yenu wakati wa kila sala na kuleni vizuri. Sasa yeye anasema ni watoto wa Adam tu. Hebu tazame maelezo ya Abdallah Saleh, anasema wanapewa ruhusa Waislamu wale vizuri, wale vizuri, wavae vizuri, wakae pazuri na waende misikitini na nguo nzuri. Kwa hiyo alikuwa anakudanganya hapo kusema kwamba hawa ni watoto wa Adam. Hizi habari walikuwa wakiambiwa watoto wa Adam. Ukirudi nyuma hapo utakuta Mwenyezi Mungu ameanza hapa, kul amara rabbi bilqisti, sema Mola wangu ameamrisha uadilifu. Ukija tena mbele huku utaikuta kul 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 kul, ziko kama tano hapa. Kul inaposema manake ni sema. Hii ni habari anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye anakwenda kuchukua habari za Adam, aya rukuu ngapi nyuma huko, anaacha habari iliyoko katika nani rukuu hii hapa kwamba nani.
Inshallah.
Alafu anasema majini ndio aliyozungumza.
Bado dakika moja.
Kilichozungumzwa ni nini? Ni neno baada, kwamba hapa inasemwa baada ya Musa. Kiliko Qur'ani imeteremka baada ya Musa. Pointi hiyo mkuishika, utakuwa unahamasisha watu kwamba Qur'ani inasema imeteremka baada ya Musa.
Basi inshallah.
Ndio nakwambia kwamba baada sio lazima yule aliyekuja mara tu baada.
Karuta.
Kuna manabii wangapi hapo walikuja kutoka Musa mpaka Qur'ani?
Inshallah.
Sasa wewe unaposema kwamba Isa ndiye alisema baada yangu atakuja mtume, wewe unasema kwamba nani?
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Hii ndio pointi ambayo nilikuwa nikuelezea ya neno baada.
Asante.
Sasa mnaniminya, mnanipa dakika 2, kama mnasema nakitaka dakika 3 tayari mnachukua mara mnakula.
Dakika tano.
Sasa nyinyi mnaogopa watu wasikie kwa undani hichi mnachotaka kusema.
Sallallahu ala Muhammad. Inshallah.
Sasa uso uadilifu, kama mnataka tuendelee na mjadala, tulipangiana wakati, lazima tuende wakati sawasawa.
Haya. Boza dakika 2.
Kama huyo anapewa 15 na mimi nipewe 15, lakini kama hivi mnafanya kuna nini?
Haya.
Huu sio uadilifu na hatutoweza kuendelea sisi wakati wewe mwenyekiti huna uadilifu.
Mwaipopo
Assalamu alaykum.
hana mada huyo, kashindwa. Karuta, nakuomba hana mada, kashindwa. Bosa, subiri. Karuta kaa chini, Karuta. Mara ya kwanza kaa chini, mara ya pili kaa chini, mara ya tatu ngoja nitamalizia.
Watukufu Waislamu, salamu alaikum. Msalieni Mtume, msalieni Mtume, msalieni Mtume. Takbir! Anamkana shekhe wake, hadithi hajaifasiri hata dakika hii moja. Ulama anathibitisha wa anna nabiyana khatama al-anbiya la nabiyya ba'di, hakika ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ni mtume wa mwisho, hakuna tena mtume baada yake. Anakuja kutuletea maelezo ya Ghulam Mirza. Sasa ile sisi hatutaki mambo ya fitna hapa. Mtume angesema fitna, haya maneno ni ya Ghulam Ahmad Mirza mwenyewe kujipatika ili awe mtume. Alafu akaja akasema katika sura ya 61 aya 6 kwamba Isa anasema wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullah ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasuli ya'ti ismuhu Ahmad. Akasema kwamba Ahmadi ni Ghulam Ahmad Mirza, lakini katika Sahih al-Bukhari ukurasa wa 481 yule bwana hata hadithi moja hajatoa na kitabu na ukurasa wake hajasema. Anasema Muhammadi kwamba li sasa mimi nina majina matano ndani ya Qur'an, nina majina matano. Jina la kwanza Muhammad, jina la pili Muhammad, jina la kwanza Muhammad, jina la pili Ahmad. Mtume mwenyewe anafasiri ndani ya Qur'ani kuna majina matano. La kwanza ni Muhammad, na la pili Ahmad, na la tatu
Tunaomba Waislamu, hebu kaeni, tunaomba Waislamu msifanye lolote, tunaomba msifanye chochote, mwacheni maadamu yeye kashindwa hoja basi.
Kwa hiyo inshallah, nafikiri watukufu Waislamu mmeelewa kwamba hawa huyu bwana nilimwambia wewe ni mdogo wangu, mwalimu wako ni mimi hapa. Nilimwambia toka Morogoro, huyu ananijua. Sasa anazungumza mambo hayapo, mimi natoa hadithi na aya, anasema hujatoa. Sasa akaangalia kwenye TV yake kama hamna aya hadithi. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Waislamu, tunaendelea na muhadhara ambao tunao hapa inshallah. Maswali ya Kaluta bado hajajibu hata swali moja aliyoulizwa hapa, hakuna jibu. Mimi namwambia mdhihirishe Ahmadi ili awe ni mtume, lakini ameshindwa kumdhihirisha Ahmadi, analukaluka tu, analukaluka tu. Kwa hiyo inshallah Waislamu, kwa taimu hii inshallah leo tuna picha moja kali sana hapa ambayo tunategemea kuionyesha hapa. Kwa hiyo baada ya magharibi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa, anayemwamini Mwenyezi Mungu na mtume mkono juu. Kila anayemwamini Allah na akamwamini mtume kuwa ni mtume wa mwisho mkono juu. Baada ya hapo, inshallah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tuteremshe mkono, tuseme la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tusikilizane watukufu Islam. Mwenyezi Mungu katika sura ya 9 aya 6 anasema, anapokujieni mshirikina ili kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, mwacheni asikilize maneno ya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuletea miongoni mwa washirikina akiwemo mtu mmoja anaitwa Kaluta. Kaluta si Muislamu, iwe iwavyo, Kaluta si Muislamu kwa sababu Qur'ani ndio kitabu cha mwisho na Qur'ani ameteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad ndiye mtume wa mwisho. Leo yule ametutolea sura 33 aya 40 hatam nabiini, hapa akatoa tena katika sura Al-Baqara anasema hatam. Sasa kuna hatam za aina mbili, mimi si mtaalamu, lakini kuna hatam za aina mbili. Kuna hatam iliyo katika sura ya 33 aya 40 ambayo ina alifu iliyosimama, alafu iliyoko kwenye sura Al-Baqara haina alifu, lakini ndio hivyo, huyu ni mshirikina, na alhamdulillah Waislamu wa Arusha wamemshamjua kwamba Kaluta ni mshirikina na mshirikina fi nar jahannam. Kwa hiyo inshallah tumwache arudi kwa salama na amani, na kesho akitaka aje tena, kwa sababu lengo la Uislamu ni kuokoa ulimwengu, ili Mwenyezi Mungu kwa idhini yake walimwengu wote waingie katika pepo atakayoingia imamu wa manabii, imamu wa mitume, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ni jambo la kwanza, lakini vile vile jambo la pili, wa Islam, tunayo mkanda hapa.
Tunayo mikanda ambayo mazuri kwa kweli Waislamu.
Kanda hizi kwa bei ya shilingi 2000 zinapatikana hapa kwenye huu mti, na vile vile kile kitambara pale kuna mzee wetu yuko pale. Vile vile kuna
Wakati wote kinywa cha Muislamu kinatakiwa kipigwe mswaki. Kwa hiyo nunua ile dawa.